Bwana Yesu apewe sifa. Yako maneno machache ambayo ninakwenda kuyasoma usiku wa leo katika kile kitabu cha Yoshua. Maneno haya yamezungumzwa na Mungu akimweleza Yoshua, na leo anataka kuzungumza na wewe uliye mahali hapa. Fungua Yoshua 1 kuanzia ule mstari wa 5, nitasoma taratibu kabisa hata ule mstari wa 8. Yako maneno ya Mungu ya kukuinua, yako maneno ya Mungu ya kukutegemeza usitetereke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yako maneno ya Mungu yenye nguvu sana usiku wa leo, na kama utaachilia moyo wako vizuri, ukayapokea maneno haya yakaingia ndani ya moyo wako, na ukatembea siku zote katika fundisho hilo ambalo Bwana ameliachilia, mimi ninachoona mbele yako ni ushindi wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linazungumza katika Yoshua 1 mstari ule wa 5 hata wa 8. Biblia inasema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda, usiache tafadhali, usiache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo Mungu anaongea na mtumishi wake Yoshua ni maneno yanayoishi hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuambia neno la Mungu li hai, lakini ni maneno yanayoishi, hayajafa. Hata hapa ninapozungumza yanazungumza na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapozungumza hivyo ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ninaona na Roho Mtakatifu ananiambia neno hili linazungumza na mtu, na tena lina nguvu. Maana yake nini? Unapolipokea neno hili na kuliweka ndani ya moyo wako, linaanza kutengeneza mapenzi ya Mungu lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na linapoanza kuishi na wewe, na wewe unalo jukumu ya kutembea sawasawa na neno hilo. Na ndio maana Bwana anasema hapata kuwa na mtu yeyote ambaye anaweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Maneno haya anayomwambia Yoshua, anamwambia akimlinganisha na kusema, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Mungu anaongea na Yoshua, anamwambia ya kwamba hapatakuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Sitakupungukia. Kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyotembea na wewe. Lakini maneno haya hayaishi na kutenda mapenzi ya Mungu kwetu kama sisi hatuna tunachotakiwa kuwajibika nacho. Kuna jinsi ambavyo maisha yako yanaweza kuakisi au kutafsiri aina ya neno unaloliishi kwa jinsi ambavyo na wewe unajiconnect na hilo neno. Na ndio maana Bwana anamwambia, ili nitembee na wewe siku zote, na asiwepo mtu yoyote atakayesimama mbele yako. Yako mambo ambayo wewe nawe unapaswa kuyafanya. Na ndio maana kwenye mstari ule wa 6 Bwana Mungu anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyokuapia baba zao ya kwamba nitawapa. Kwa hiyo pamoja na neno la Mungu kusema hapatakuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako, kama nilivyotembea na mtumishi wangu Musa ndivyo nitakavyotembea na wewe. Lakini Bwana bado anahitaji kitu kimoja, anasema uwe shujaa na moyo hodari. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 anazungumza hivyo, na mstari wa 7 anaendelea kusisitiza kwamba kuwa hodari na shujaa ni msingi wa wewe kutembea kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno hili analisisitiza kwenye mstari wa 7, anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Maana yake ni nini? Maana yake ili ujikonekti na lile neno ambalo Mungu ameliahidi kwenye maisha yako, ni lazima uwe shujaa tena hodari. Uwe hodari na shujaa, ukayatende sawasawa na sheria yote ambayo Mungu ameiamuru. Aliamuru kwa Musa, na leo ziko sheria ambazo Mungu ametuamuru sisi. Ukitaka kutembea maisha ya ushindi, uwe hodari. Si hodari kwa njia nyingine, hodari katika kuzifuata sheria zake na amri zake na maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na usiende kushoto wala kulia, usiache sheria ya Bwana. Maneno haya nilipokuwa nayatafakari, nilikuwa naangalia jinsi ambavyo wako wengi wa Kristo ambao hawawezi kuyaona maisha yao yakiendelea kutimia sawasawa na ahadi ya Mungu, kwa sababu hawana ushujaa wala kuwa hodari. Hodari na shujaa anayezungumzwa mahali hapa Ni yule ambaye katika mazingira yoyote anayopitia haiachi sheria ya Bwana wala amri za Bwana, aachi wala hataki kwenda kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye mtu ambaye hawezi kuanguka, na siku zote atamwona Bwana akitembea pamoja naye. Na mahali hapa wako watu wengi wanapopita katika hali ambazo ni za kujaribiwa au mapito, ule ushujaa na ule uhodari wa kulifuata neno la Mungu na sheria zake wanaziacha, lakini hawajui kwamba hilo ni anguko, tena si anguko dogo. Usilione neno la Mungu ukasema ngoja nifanye hivi kidogo, alafu kesho si nitarudi tena. Hilo ni anguko kubwa ambalo limekuondoa katika ahadi kubwa ya Mungu iliyo mbele yako. Unaweza ukakaona kaneno kadogo ukasema haka hakana shida, nitafanya hivi tu, alafu kesho nitarudi hivi. Bwana ni Mungu wa rehema. Lakini nataka nikwambie katika tafsiri za kiroho, wewe haitaitwa tena shujaa wala hodari. Na wewe kama si shujaa wala hodari, hutakiwi kushinda, bali yule adui aliyekushinda ndiye atakuwa hodari kwako na shujaa kwako. Maana yake ataruhusiwa ili akupige na kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Wakristo wengi tumejikuta tuna majeraha mengi, na hata tunapookoka tunajikuta bado tuna mizigo mingi, kwa sababu kila tulipoenda, tulipokuwa shuleni tulianguka, shetani akatupiga. Tulipokuwa kazini tulianguka, shetani akatupiga. Tulipokuwa kwenye biashara tumeanguka. Na huko kote shetani ameweka mashujaa wake na walio hodari wake waliokushinda. Na wewe unajua ni eneo gani? Kwenye ndoa, wengi wameangushwa kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na huko shetani amesimamisha mashujaa wake na mahodari wake waliokushinda kwenye sheria na amri na maagizo ya Mungu aliyoziweka kwenye sheria zake. Maana nyingine, kila unapoanguka kwenye sheria na amri ya Bwana, wewe umepigana na mashujaa wa adui, umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia katika wokovu na kuanza kuzifuata sheria na amri za Bwana, tunayo sasa kazi ya kupigana na mashujaa wale walioshikilia na kuweka mateka vitu vyetu. Leo watu wanahangaika, inawezekana ikawa ni ndoa, mtu anahangaikia ndoa, lakini alianguka wakati fulani kwenye sheria na amri za Bwana, hakwenda sawasawa, na mashujaa wa upande wa pili wakapata nafasi ya kushika ndoa, wakapata nafasi ya kushikilia mke wake au mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo anapookoka ni lazima na yeye aendelee kupambana ili kuhakikisha ndoa inarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mme anarudishwa, mke anarudishwa. Ni kupambana kwa sababu ulianguka katika eneo moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema hakuna mtu yote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako, uwe hodari na uwe shujaa. Ina maana unapokwenda kushoto au kulia kwa kuiacha njia ya Bwana, unaruhusu adui wasimame mbele zako na waweze kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kuendelea kusema katika mstari ule wa 9, anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Wakati mwingine tunapopata shida, tunapopata tabu, majaribu na mahangaiko, tunafikiri ya kwamba Bwana ametuacha. Sisi ni mashujaa wa Bwana. Bwana anatutegemea. Anasema wewe uwe shujaa na hodari katika kuyatenda yale ambayo Bwana aliyatenda. Bwana aliamuru. Anasema kama nilivyomwamuru mtumishi wangu Musa. Maana yake nini? Wako mashujaa ambao walitembea kwa ushindi kwa amri hizo hizo na sheria hizo hizo ambazo wewe leo zinakushinda, ndizo ambazo wenzetu walipewa wakaziishi na wakashinda. Na ndio maana wakati fulani kwenye maisha yetu tunatamani mambo fulani yatokee kama yalivyotokea kwa mtu fulani, lakini haujui wala hufuatilii uaminifu wake kwenye sheria na amri ambazo Bwana ameziweka. Na ndiyo maana hakuna adui anayeweza kusimama mbele ya eneo ambalo anapita, iwe ni kazini, hakuna adui anaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iwe ni kwenye biashara, hakuna adui anayeweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja kugundua kwa msaada wa Roho Mtakatifu ya kwamba uko mpaka. Unapotembea kwenye sheria na amri ya Bwana, unatembea kwenye mpaka ambao Bwana ameweka. Na unapotembea kwenye mpaka ambao Bwana ameweka, ina maana pale kwenye ule mpaka ambao Bwana ameweka, hakuna adui anaweza kuvuka akaja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna adui awezaye kuvuka. Unapoishi sawasawa na sheria na amri za Bwana, shetani hawezi kusimama mbele yako na hawezi kuvuka kukujia, maana ule ni mpaka wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia, jitahidi usiende kushoto wala usiende kulia. Wewe jitahidi kusimama katikati ukifuata sheria na amri na maagizo ya Bwana. Ndivyo utakavyofanikiwa sana katika njia zako. Kwa nini tunapigwa na kwa nini maadui zetu waliotumwa ili wafanye mabaya wanasimama na kutushinda? Ni kwa sababu tunakwenda kushoto wa mpaka wa Mungu. Wakati mwingine tunakwenda kulia ya mpaka wa Mungu. Na hii kushoto na kulia ni mawazo yetu ambayo tunafikiri ya kwamba tuna akili kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale tunapoliacha neno la Bwana na kusema, vijana wa siku hizi wanasema jiongeze, unajiongeza. Kule kujiongeza kwako ndio kwenda kushoto au kulia, na unapotoka kwenye mpaka wa neno la Bwana unapigwa. Iko faida ya kutembea kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala tusihangaike, maana Bwana amesema itakuwa hivyo. Wewe subiri, utauona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea kusoma neno la Bwana katika kile kitabu cha Hesabu 25, Hesabu 24 tafadhali. Hesabu 24 mstari ule wa 12 hata mstari ule wa 13. Balaamu yule mchawi akamwambia Balaki yule mfalme, je, sikuwaambia wajumbe wako ulionipelekea nikisema, kama Balaki huyu ni mfalme angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Kutenda neno jema wala kutenda neno baya kwa nia yangu mwenyewe. Bwana atakalonena ndilo nitakalolinena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu ni Balaamu, yule mchawi ambaye aliitwa na yule mfalme Balaki ili apate kuwaloga wana wa Israeli. Lakini yule mchawi anaijua siri ya neno la Mungu, anamwambia mfalme na anawaambia wale wajumbe. Ina maana kwanza alishawaambia wajumbe ya kwamba mfalme wenu ananiita, lakini mimi siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Haleluya. Lakini yule mfalme aliendelea kusisitiza. Nataka nikuonyeshe mahali ambapo waliwatuma wajumbe, na wajumbe, ukirudi katika ile Hesabu 22, rudi kidogo, Hesabu 22:18. Haleluya. Hesabu 22:18. Balaamu yule mchawi akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza, kushoto au kulia. Kama unalipunguza neno la Bwana umetoka. Kama umeliongeza neno la Bwana, sio ndio kujiongeza, umetoka. Unaweza kuwa umepunguza umeenda kushoto, au umeliongeza umeenda kulia. Wale wanaojiongeza wanasema jiongeze, utapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Anawajibu wajumbe kwamba siwezi kuvuka mpaka wa neno la Bwana, kulipunguza wala kuliongeza. Anakuja kwenye mstari wa Hesabu 24, anamjibu mfalme pale alipofanya uchawi wake kwa kutengeneza madhabahu na kutoa sadaka, lakini yakawa hayawezekani. Anamwambia katika ile Hesabu 24 mstari ule wa 12, Balaamu akamwambia Balaki yule mfalme, sikuwaambia wajumbe wako ulionipelekea nikisema, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, kutenda neno jema wala neno baya kwa nia yangu mwenyewe. Bwana atakalonena ndilo nitakalolitenda. Maana yake ni maana hii ya kwamba kumbe unapokaa kwenye mpaka wa neno la Bwana hakuna adui awezaye kukugusa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa kwenye mpaka wa neno la Bwana, yaani huu ni neno la Bwana na wewe unatembea mule mule kwenye neno la Bwana, ulipunguzi neno la Bwana wala uliongezi neno la Bwana. Vile lilivyo neno la Bwana linajitosheleza. Wewe ni nani mpaka ulisaidie neno la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Au kuna eneo lolote kwenye Biblia ambalo Mungu amesema unaweza kumsaidia? Neno la Mungu linajitosheleza, usilipunguze wala usiliongeze. Bwana Yesu asifiwe. Tembea nalo vile vile lilivyo, ndipo ambapo utamwona adui atakutafuta, hawezi kuvuka mpaka wa neno la Bwana, maana atakukuta unatembea. Na ndio maana Bwana anamwambia Yoshua, wewe kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Anamwambia wewe kuwa hodari tu, yaani usihangaike kupunguza wala kuongeza. Wewe tembea kwenye sheria na amri nilizokuagiza. Kama nilivyotembea na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyotembea na wewe. Hakuna yoyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo Bwana anasema na wewe Ya kwamba pale utakapoyatoa maisha yako na kuyakabidhi kwa Yesu Kristo, ina maana kuishi kwako kuwe ni Kristo, kuyashika maneno ya Mungu na sheria zake na kutembea kwenye neno la Mungu. Usiende kushoto wala kulia, hakuna adui atakayesimama mbele zako siku zote. Watakuja, lakini watakukuta umezungukwa na ulinzi wa ajabu sana. Watawakuta majemedari wa ajabu wamesimama na kulinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ulinzi imara kama ulinzi unaotoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tuliwahi kumwombea wakati fulani mahali hapa, siku hizi ya hapa, tuliwahi kumwombea wakati fulani, alikuwa na shida kidogo. Wakati tunaomba, akatokea mzee wao kule wa mila kwao kule. Alipotokea kwanza, walitokea watu wengi, maana wakati tunamwombea ghafla akajiona yuko kijijini kabisa kule kijijini. Alipotokea wakatokea wazee wengi sana. Anasema baada ya kutokea wazee wengi, kadiri tulivyokuwa tunaomba, wale wazee wengi waliokuja pale ili kumkamata na nani, wakaanza kupigwa, wakapigwa, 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 wakapigwa sana, akabaki mmoja gwiji lenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo gwiji likawa bado bishi sana. Anasema kila alipopigwa alikuwa bado hataki kuondoka. Anasema akaona jua linang'aa, likaanza ule mwanga ukaanza kumchoma, akaanza kuungua. Kadiri alivyokuwa anachomwa akaanza kuungua, akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nuru inaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Waliomuona Yesu anasema anang'aa kama jua uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Baada ya hapo tukaachilia ulinzi juu yake. Usiku wake amelala. Anasema alikuwa anambia mchungaji, yani kwa kweli Bwana ameachilia mlinzi. Anasema alikuwa na bonge la bouncer usiku huo, lilikuwa linamlinda kila anapokwenda, akienda hivi analiona tuliko. Yaani Bwana aliachilia ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninachotaka nikueleze ni nini? Unapokuwa unatembea na sheria na amri za Bwana na kuzifuata pasipo lawama, kwenda kushoto wala kulia, wala kulitengeneza neno hilo, ukalitengeneza kwa akili yako, ukaliongeza au kulipunguza, adui hawezi kuvuka mpaka wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali hapo utakuwa salama.
Amina.
Kama utakuwa kwenye kazi, unasema natembea na kazi hii kazini kwangu, natembea na sheria na amri za Bwana. Bwana alivyosema mimi ndio nitakavyotembea. Hakuna atakayesimama kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye huduma, kwenye kila eneo, ndoa, kwenye kazi, sehemu yoyote, Bwana kwa kutembea kwenye neno lake pasipo kwenda kushoto kuliongeza wala kwenda kulia kulipunguza, ukatembea pasipo lawama yote, Bwana ameahidi hakuna mtu yeyote awezaye kusimama mbele zako katika maisha yako yote. Sio leo, maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na licha ya kutosimama, anakuahidi kufanikiwa, kwa sababu hakuna atakayeanguka. Kama ni kazi, utakuwa ni wa kufanikiwa. Kwa nini? Umetembea katika eneo ambalo wanapotumwa wale wa kukuangusha hawawezi. Kama ni kwenye biashara, umetembea katika neno la Bwana, kila anayekuja kukuangusha kwenye biashara hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo wewe utakuwa ni mtu wa kufanikiwa sana. Ndiyo maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine mtazidishiwa. Haki ya Mungu ulionayo Ipo kwenye maisha matakatifu ya kufuata neno la Mungu. Kama haujalishika neno na kuliishi neno kama lilivyo, wewe hauna haki ya ulinzi, wewe hauna haki ya kufanikiwa, wewe hauna haki ya kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inazungumza mahali hapa katika Yoshua, ninasoma maana si mimi bali ni Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasoma katika kitabu kile, naanza mstari ule wa 7 hata wa 8. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda kushoto wala kwenda kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndiko utakapositawi sana. Kwa hiyo ahadi ya kufanikiwa, ahadi ya kustawi, kufanikiwa kwenye njia zako, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni masomo, iwe ni ndoa, iwe ni huduma, iwe ni chochote ambacho ni njia unayoiendea, Bwana ameiweka katika wale wanaoifuata sheria na amri za Bwana. Maana unapoifuata ndipo unapofuatwa na mafanikio, ndipo unapofuatwa na kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja ninakumbuka habari ya Ayubu. Ayubu alifika wakati shetani akamwambia Mungu ya kwamba Mungu anamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndiyo, nimemwona. Akamwambia, kwani Ayubu anakucha bure? Maana wewe umemzingira kwa wigo, mali zake, mifugo yake na kazi za mikono yake zimeongezeka katika nchi, kwa maana umezizingira. Hakuna kitakachokufa wala kitakachoharibika unapoamua kutembea katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo kuna watu wakubwa wakubwa wengi, wengine ni wasomi, wengine ni viongozi, lakini nataka nikwambie hawana amani wala hawajafanikiwa. Kuwa na pesa sio kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ambacho Yesu anakuahidi kwamba atakupa raha nafsini mwako. Haya mengine atakuongeza, maana hakuna atakayesimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoendelea kujifunza kwa Yesu, tunapoendelea kujifunza maneno ya Mungu, ni lazima ujue nguvu ya kutembea katika neno la Mungu. Na hili ndilo linalohitaji watu wawe shujaa, wawe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanaangalia maneno ya Mungu wanayapunguza, wanakwenda kushoto na kulia. Ukiwauliza nani kazungumza hivyo, akili zao zimewapeleka kushoto, akili zao zimewapeleka kulia, wameliacha neno. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kulia sana na kina mama na mabinti, kwa maana tunataka tuongeze idadi ya mabinti wanaokwenda mbinguni na kina mama, maana tumeambiwa kule mbinguni ni wachache, lakini huku duniani tunawaona ndio wanaishika. Hata enzi za Yesu, ukiacha wanafunzi 12, soma Biblia, utawakuta wanaoandikiwa pale kina Mariamu Magdalena, sijui Mariamu nani nani, Mariamu sijui nani nani. Kina mama wameshika huduma ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hata makanisa, Bwana Yesu asifiwe, Jumatano ukija kwenye maombi, mimi sijaona maombi yaliyosimama kama maombi ya kina mama. Kina mama wamesimama. Ukienda kwa vijana, lisali moja lenyewe linawatoa hoi, utaambiwa wamekuja wawili, sio watatu. Siku nyingine anasimama kiongozi mwenyewe tu anaomba, muda ukifika huyo anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kina mama wamesimama, lakini shetani amewatungia vitu vingi vinavyowafanya mabinti wanakwenda kushoto na kulia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anataka kama kanisa, mabinti wa kanisa, kina mama wa kanisa, vijana na kina baba, tusiende kushoto wala kulia, tulifuate neno la Bwana, tusiongeze wala kupunguza kwa akili zetu wala kwa maarifa yetu. Tulitazame neno la Bwana na tulitende hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu bado wapo kwenye mijadala, watu wameandika nywele zisisukwe, wanalipunguza neno na kuliongeza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamesema tusivae suruali, wanaamua kuliongeza na kulipunguza. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo wengine wa ajabu wanasema wapi pameandikwa kwamba tusinywe pombe, wanaliongeza na kulipunguza. Hawatafanikiwa katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambaye umepata nafasi ya kuingia leo nyumbani mwa Bwana na kuendelea kusali na kuendelea kumtukuza Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno ya Mungu leo yanakukumbusha ukitaka kufanikiwa katika njia zako na kustawi sana, na asiwepo mtu yeyote atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Iko siri moja, kuwa hodari na kuwa shujaa. Ukiniuliza siri ya pili nini, nitakwambia kuwa hodari tu na kuwa shujaa. Ukiniuliza siri ya tatu, nitakwambia ye, si Mungu aliyekwambia uwe hodari tu na shujaa, ukazitende sheria na amri za Bwana, usiende kushoto wala kulia, usiliongeze wala kulipunguza neno la Bwana, ndipo utakapositawi na kuongezeka sana katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno la Bwana katika siku ya leo.